Karibu sana kwa ambaye unaifuatilia Kijumbe Brand TV. Yako mengi mazuri ambayo tunazidi kujifunza kupitia simulizi ambazo zimefanyika maisha halisi ya ukweli kabisa na shuhuda hai za ndugu zetu wanazotufikishia. Tuko na safari ya ndugu yetu anaitwa Ndagha. Kwa sababu tunakamilisha kwa uchache, kwa ambaye kupata nafasi ama umesikiliza sehemu ya kwanza, lakini sehemu zingine kwa sababu ya kimtandao hatukuweza kuziweka hapa kwenye channel yetu. Lakini nikufafanulie, Ndagha ametueleza amefika nyakati baada ya kutoka kijijini Mbeya vijijini na mpaka Mbeya mjini akiwa na mke wake. Lakini pia mapambano ya Ndagha kuhusu kilimo kimemnufaisha hata Ndagha kukutana na ndugu yake ambaye alikuwa kama ni rafiki, akawa zaidi na kumfanya akawa ndugu ambaye wametoka wote Mbeya. Yeye pia alikuwa anafanya biashara ya nafaka, ndio, lakini yeye alikuwa anakaa Dar es Salaam kwa nyakati hizi. Ndagha anasema aliungana na rafiki huyu na akamshawishi, na Ndagha anasema biashara yake ilizidi kutanuka kwa mipaka. Ikafika nyakati naye Ndagha akasema anatamani kukaa Dar es Salaam, akafanya biashara na hata akapata manufaa makubwa na kuhamia Dar es Salaam. Ndagha pia akatueleza alianza kuyaona mabadiliko ya mke wake baada ya kuhamia Dar es Salaam, na hii ni baada ya kuwa na kipato kikubwa. Mke wake alianza kujiingiza kwenye makundi ya wanawake wa Uswahilini, unaita wanawake ambao wakawa wanampeleka kwenye mambo mabaya. Yes, Ndagha anasema mke wake alikuwa hatumii pombe, lakini mke wake pia alikuwa na muonekano ambao Ndagha ashazoea kumuona mke wake. Lakini ghafla Ndagha anasema mke wake alibadilisha mpaka muonekano, yani akawa mweupe sana mpaka anakuwa mwekundu, yani kuna vitu akawa anavitumia. Lakini vile vile mwanamke huyu akawa anaelezea mapungufu ya Ndagha. Ndagha anasema mke wangu akawa ananielezea mapungufu yangu. Kafika nyakati Ndagha akatuambia baada ya matatizo makubwa mke wake, hata kafika nyakati mke wake anajua kabisa anatoka na wanaume wengine, yani anajihusisha kimapenzi na wanaume wengine. Ndagha anasema hapo ndipo nikajua mwanamke wangu huyu sasa amebadilika kiwango kikubwa ambacho siwezi tena kuvumilia. Ndagha akaanzisha mahusiano na dada wa kazi, yani house girl, na hatimaye yakafikia mahusiano ambayo vingi dada wa kazi akawa anavifanya badala ya mama wa nyumba. Kwa dada wa kazi, Ndagha anasema niliingia kwenye mapenzi na house girl, na hata baada ya hapo nikaamua nimwachie mke wangu nyumba na vitu vyote, na hata nikahamia katika nyumba nyingine na house girl. Mke wangu alikumshangaza hilo kwa sababu alikuwa tayari na mahusiano na wanaume wengine, wala halikumuumiza. Ndagha anasema mahusiano yetu na house girl yalifika hatua ambayo ikabidi tuingie katika uhalali, yani wa ndoa kabisa. Mke wangu wa kwanza alinitendea makubwa na mabaya, hatukuwahi kufunga ndoa kabisa. Ndagha anasema tulikuwa na watoto na watoto pia, pamoja na kumwachia mwanamke huyu nyumba na watoto, niliendelea kuwaangalia, kuwahudumia kama watoto wangu, na sasa wakawa ni vijana wakubwa. Ndagha anasema mwanamke huyu ambaye alikuwa house girl na kumfanya akawa mke wangu na tukafunga naye ndoa, Mungu akatubariki watoto, akatupatia mtoto wa kwanza. Maisha yakazidi kusonga mbele, mapenzi moto moto. Ni mwanamke ambaye ananitunza na kunijali na kunionyesha mapenzi ya dhati. Ndagha akatuambia pia kafika nyakati, Ndagha anasema mwanamke huyu naye alianza mabadiliko. Mabadiliko makubwa alianza ni siku moja nilikuwa natafuta dokumenti zangu fulani, nilikuta karatasi iliyokuwa imeorodheshwa vifaa vya ujenzi. Ndipo nikagundua huyu mwanamke anajenga. Lakini kwa nyakati zote nimekuwa nikimshirikisha rafiki yangu ambaye ni ndugu yangu matatizo ninayokutana nayo. Akaniambia, Ndagha, wanawake wana changamoto zao, kikubwa ni kuvumilia. Mimi nikavumilia, nikamwambia lakini natamani ndugu yangu kuweza kujua kwa nini mke wangu anafanya vitu kwa siri na hata siku moja hajawahi kuniomba pesa nikamnyima, au vyovyote vile ambavyo anavihitaji nikamnyima. Huyu ni mwanamke ambaye mimi nimekuwa nikimpatia pesa na chochote ambacho anakihitaji. Ndipo ndugu yangu huyu akasema basi tumfuatilie tuweze kujua huyu mwanamke kuna nini ambacho kinaendelea. Rafiki yangu alifuatilia ili kujua nyumba inajengwa wapi. Tukaweka mipango kila kitu. Hii siku rafiki yangu aliyofuatilia alinipigia simu akasema, Ndagha, ni kweli nimebaini mke wako anajenga nyumba, lakini yuko na mwanamke mwenzake. Basi nilipoambiwa sentensi kama hii, mimi hata moyo wangu haukuumia sana, kwa sababu nilijua ni mwanamke mwenzake, na nikamwambia rafiki yangu ni kweli. Rafiki yangu akaniambia ndio, wala usiogope wala usijali. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Ndagha. Taratibu ikafika nyakati Ndagha anatuambia mimi nimefahamu haya kutoka kwa huyu rafiki yangu, lakini vitu vingi mke wangu aliendelea kuvifanya kwa siri hata mimi nisigundue. Nakumbuka kijana wangu wa kazi, yani kijana anayekaa getini, siku moja ninarudi nyumbani kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya sana siku hii. Nikamwambia mke wangu ninarudi nyumbani. Mke wangu akaniambia nikupikie chakula gani? Mke wangu akaniambia nakupikia chakula kizuri mume wangu. Basi mimi nikawa ninarudi nyumbani, lakini nilipofika getini, mlinzi ambaye yuko hapa getini akaniambia, baba, tunakupenda sana baba, umekuwa ni rafiki yetu, rafiki wa wafanyakazi, unatujali pia. Baba, kuna kitu ambacho natamani nikwambie. Nikamwambia kitu gani? Huyu kijana wa getini alitoa simu yake akanionyesha, akaniambia, baba, nimeona mama anaweka kitu kwenye hotpot, kwenye chakula, kitu kama unga unga. Nikashtuka, lakini kijana pia akanionyesha kabisa video, ni kweli kwenye simu walimchukua, yaani mke wangu akiwa anaweka vitu kwenye chakula, vitu kama unga unga. Lakini huyu kijana wa getini akaniambia hii itakuwa ni ushirikina, yani nilimbwata, yani ili nizidi kumpenda ama kuna kitu anakifanya. Nikamwambia nashukuru kwa kunipa taarifa. Akaniambia sawa baba, lakini kuwa makini. Ndagha anasema basi mimi nikaingia katika harakati za kuendelea kuwa makini na huyu mwanamke. Lakini siku hii mwanamke alinitengea chakula kweli, hot pot zikawepo hapa, akanikaribisha chakula. Lakini ninajua kabisa kilichowekwa kwenye chakula kwa sababu nimeonyeshwa kwenye simu. Ndagha anasema kweli nikapakua chakula. Wakati nimepakua chakula, mtoto wangu alikuja. Huyu ni mtoto wetu wa pili. Akatamani kula na mimi, ni mtoto wa kike. Akasema baba, dadi, dadi, tunataka kula na wewe. Mke wangu nakumbuka akamfukuza, akamwambia nenda chumbani, ushatoka shule ushakula. Nikamwambia kwa nini unamfukuza mtoto? Mtoto hastahili kula na mimi wakati mimi ni babake. Kwa nini unamfukuza mtoto? Ndagha anasema mke wangu alikataa kata, lakini mtoto wangu alichukua kijiko akaanza kula kwenye chakula ambacho nimekipakua. Huwezi amini, mwanamke wangu alisukuma sahani, kijiko cha mtoto chote kikadondoka na sahani ikapasuka. Nilishtuka sana. Kwa nini umefanya hivi? Nikamwambia mke wangu, kwa nini umemwaga chakula? Wakati tunabishana mke wangu, mimi na mke wangu, kwa nini amemwaga chakula? Sisi tunafuga paka. Basi paka wakaja hapa wakawa wanakula hiki chakula. Mke wangu amenyamaza kimya. Ndagha anasema wakati nazungumza na mke wangu, mke wangu alibaki kimya, ananitazama tu. Lakini hata baada ya hapo tunazungumza, hata muda haukupita. Nakumbuka sana wale paka walikauka. Kizungumza kukauka na maana walikufa hapo hapo. Najua nilishtuka. Mke wangu alianza kutoka na machozi. Nikamwambia ni nini umeweka kwenye chakula? Lakini kwa sababu ninaye daktari, nilimtafuta daktari wetu wa hapa nyumbani. Alifika, na baada ya kufika alipima kile chakula, iligundulika kuna sumu kali imewekwa kwenye chakula. Ndio nilishtuka na niliumia sana. Daktari akasema hiki chakula angekula binadamu hata maji asingeomba. Ndio maana hata hawa paka wamekauka. Ndagha anasema unaweza ukasikia haya usiamini, mambo haya yamefanywa na mwanamke tena wa ndoa. Niliumia sana.
Nilimwambia mke wangu, ni nini unakosa katika yote? Ni nini ambacho umekikosa mpaka umenitenda haya? Mpendwa rafiki ambaye unaendelea kusikiliza simulizi hii, ni simulizi nzuri na iliyobeba mafundisho makubwa sana. Sasa mimi natamani tukapate nafasi ya kumsikiliza Ndagha mwenyewe katika maamuzi ambayo alikuwa ameyachukua ni kuachana na huyu mwanamke, ikiwa ni wanafamilia walikuja hapa, wazee wa ukoo. Msimamo wa Ndagha ni kumwacha huyu mwanamke, na Ndagha alifanikisha msimamo wake wa kuachana na huyu mwanamke. Ndagha anasema kama kawaida yake alimwachia nyumba, kila kitu na hata kuanzisha maisha yake. Na Ndagha anasema mwanamke huyu mpaka leo amekuwa ni mwanamke ambaye anajuta kitu alichokifanya. Ndagha anasema si tu sumu, hata mtoto ambaye aligundulika ni mtoto ambaye wa pili, kumbe yule hakuwa mtoto wangu. Vyote hivi mke wangu alikiri kuwa alitumwa na rafiki yangu, yani yule kaka ndugu yangu nilimfanya akawa zaidi ya ndugu kwangu, kumbe ndio alikuwa anatoka na mke wangu. Vitu vyote namlalamikia rafiki yangu anishauri kwa nini mke wangu amebadilika, kumbe yeye ndiye anayetembea na mke wangu, wamejihusisha kimapenzi na mke wangu, akamfanya kama mke wake na hata kuzaa na mke wangu. Na mimi nikaamini mtoto ni wa kwangu, kumbe mtoto sio wa kwangu, na ni mtoto ambaye ilikuwa bado kidogo ale chakula chenye sumu. Hii unaisikia ina maumivu makali sana. Ndagha anasema mpaka leo sijawahi kupata imani yoyote ya kumwamini mwanamke. Maisha yangu naendesha mwenyewe kabisa. Ndagha tunatamani tumsikilize, katutembelea. Ndagha yuko hapa kwa ajili ya kumsikiliza yale ambayo anatuambia. Cha kwanza kabisa, Ndagha, tunatamani kufahamu mengi kuhusiana na swala zima la mke wako wa kwanza ilipofika na hata mpaka sasa hivi maamuzi ambayo pia umeyachukua. Karibu sana Ndagha, uweze kuzungumza na Watanzania ambao wanafuatilia sasa hivi hapa Kijumbe Brand TV na kupitia naye kusimulia hapa. Karibu Ndagha.
Kiukweli ni mwanamke nilitulia kwake, nikampenda, nikawa namhudumia vitu mbalimbali, chochote atakacho nampatia. Sasa baadaye akaja kujiingiza kwenye makundi mabaya. Kwanza akaanza kunichiti na wanaume wengine, kuniongelea vibaya udhaifu wangu na mimi mwenyewe nilivyo, bila mimi mwenyewe kujua chochote.
Ndagha anatuambia kuhusiana na mke wake yule wa kwanza, yule mwanamke wa kwanza, tabia aliyokuwa akimuonyeshea kumchiti, yani kuwa na wanaume wengine na hata kumdharau, kumsemea akiwa na marafiki zake kuwa mwanaume wangu huyu aniridhishi wala hanipi yale ninayoyataka. Lakini Ndagha anasema ni mwanaume ambaye alikuwa anapambana sana, kupambana kweli kweli kuhakikisha familia yake inakuwa salama, inakuwa vizuri, lakini anashangaa mke wake wa kwanza kumbadilikia na kumsaliti. Hii ndio sababu pekee ilomfanya akamwacha, na hata ikafika nyakati sasa ya kuwa na mahusiano na dada wa kazi. Hii ilikuwaje Ndagha pia kuanzisha mahusiano na house girl? Ni katika yote ambayo mke wako alikuwa kutimizia, na hata baadaye ukachukua uamuzi wa kuwa na mahusiano na house girl pengine, ama kuna vingine uliviona kwa huyu dada na ukaamua kumfanya kuwa mke wako sasa?
Kwa sababu nimeona anafaa, sababu ni mwanamke wangu, alikuwa hanitimizii majukumu yake na kunizalilisha, wakati sisi wanaume tunataka heshima na upendo pia. Kwa hiyo alikuwa anachukua ile advantage yangu yote kuitumia kwa vitu vyake vingine mbalimbali. Alikuwa hanitimizii kama mwanaume ninavyohitaji.
Yes, tunamsikiliza Ndagha anavyothibitisha yote, tuko naye hapa live kabisa unamsikiliza. Lakini pia tumemsikiliza Ndagha katika yote, na sasa akaanzisha mahusiano na house girl na kumfanya akawa mke wake kabisa. Vipi sasa mke wako huyu ambaye umefunga naye ndoa ukamwamini na mkaanza mahusiano na hata mkapata watoto na vyote hivi amekuumiza navyo, vipi uamuzi wa kutengana? Mlitengana na mke wako huyu wa pili kama tulivyosikia kwenye simulizi, mlitengana naye, na vipi maisha kiujumla? Ndagha, karibu.
Ilifika mahali tukatengana, nikawa naendelea na mambo yangu mbalimbali, kufanya biashara zangu, lakini tulikuwa hatuna mahusiano tena baada ya kutengana. Ila nilichogundua kwamba huwezi ukamtenga mtoto kwa kosa ambalo hawezi kulifanya yeye. Kwa hiyo watoto niliendelea kuwahudumia kama kawaida, na hata mtoto ambaye sio wa kwangu niliendelea kumpa mahitaji yote anayotaka, ili atakapokuwa mkubwa atapata ukweli wote ambao naye kumuelezea kuhusu yote yaliyotokea. Kwa Sababu mtoto ni malaika na mtoto hawezi kuingia kwenye dhambi ambayo amefanya mtu mwingine ukaitake advantage kwa yeye peke yake. Kwa ndo hivyo, na sasa sifikiri tena kuwa na mahusiano na sitaki tena kuwa na mahusiano.
Haya ni ambayo Ndagha anazungumza tukiwa naye kabisa, akiwa anaongea kwa uchungu kabisa aliyotendewa na mwanamke ambaye alimwamini. Sasa Ndagha, tunatamani kujua sasa, vipi katika nyakati zote ambazo umepitia za kuumizwa, kwa sababu wewe mwanamke wa kwanza ambaye hukufunga naye ndoa alikuwa ni mke wako wa kwanza, ukazaa naye watoto, alikutenda mabaya. Huyu wa pili ukampa imani, ukafunga naye mpaka ndoa, lakini naye amekuumiza kwa kiwango ambacho wewe kimekujeruhi sana. Vipi maisha yako, labda imani tena kwa na mwanamke, unajiweka kwenye nafasi gani katika maumivu yote uliyopitia? Upo katika nafasi gani unasimama nayo Ndagha? Karibu.
Ilifika mahali nikajiona kwamba mimi ni mtu wa kukosa, nilijiona kwamba mimi ndo kila kitu kwa kinaenda tofauti, ni mimi maumivu napata mimi peke yangu, mpaka nikajiona kwamba mimi sistahili kukaa kwenye hii dunia. Na penginepo tuseme tu ni kumshukuru Mungu kwa sababu mpaka hii leo nipo hai, kwa sababu yule mwanamke wangu wa pili aliniwekea sumu ambayo ingeweza kuniua, ila kwa mapenzi ya Mungu ni mwanamke wangu kabisa wa ndoa, ila namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nipo salama, because the love that I want is not that I get it, because you know everyone can love you, but the real love and the faith needed for each other like that. Ilikuwa kama hivyo.
Yes, mpaka kufika hapa tumefikia mwisho wa simulizi ya ndugu yetu anaitwa Ndagha. Natamani uendelee kufuatilia mikasa na simulizi za maisha ya ukweli kabisa ya wenzetu wanaoyapitia. Kama una simulizi, una mkasa wako, basi nikukaribisha. Namba yetu ya WhatsApp ni 0672631283. Popote pale unapopatikana, uwe Tanzania, nje ya Tanzania, lakini unatufuatilia kupitia chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV ama Kijumbe Brand Simulizi, basi wewe cha kufanya ni kututafuta kwa namba hii na sisi tutawasilisha simulizi kwa mfumo wa kusimulia kama kawaida yetu. Naamini utahudumia watu na utagusa watu. Karibu tuweze kuyajua yale ambayo unayapitia, pengine akawa darasa kwa mtu ambaye anasikiliza, kwa sababu wengi wanafuatilia na zinafanyika darasa kubwa sana. Namba yetu ya WhatsApp unaweza ukatufuatilia kupitia simulizi, ukatupatia simulizi yako, labda una maoni, ushauri, 0672631283. Mpaka wakati mwingine tena, karibu endelea kufuatilia Kijumbe Brand TV. Usiache kusubscribe na kukomenti hapo chini ili tuendelee kupata mengi mazuri zaidi. Hii ni Kijumbe Brand TV.